Machozi ni ishara ya huzuni, lakini machozi ni ishara ya furaha pia. Tunatofautiana aina ya machozi. Kuna machozi ambayo kila wakati unayatamani kuwa nayo na ni machozi ya furaha. Ndiyo, naelewa kabisa hilo ndo jibu uliokuwa nalo katika kichwa. Kama umekataa, hebu jikune kidogo kichwani. Jina langu ni Lambert Hassan Bayana. Unajua dunia hii tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na hakuna mtu yoyote ambaye anapenda huzuni, hakuna mtu yoyote ambaye anapenda machozi, hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kupata shida, hasa machozi ya huzuni. Yesu Kristo alisema, duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Machozi ni ishara mojawapo ya kuonesha ya kwamba unateseka sana, lakini nakwambia ukweli ya kwamba machozi ulionayo huwa mara nyingi kuna asili yake. Hakuna ambaye analia kwa furaha, hakuna ambaye analia kwa huzuni alafu machozi yake ya kutoka moyoni. Hivi unajua mtu akiumizwa, kilichoumia ni moyo. Biblia imeandika katika maandiko matakatifu Mithali 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kumbe moyo wako unatakiwa ulindwe, moyo wako unatakiwa ujaliwe, moyo wako unatakiwa utunzwe, moyo wako unatakiwa ukae karibu na Mungu ili uweze kuulinda. Moyo wa mtu ni maisha ya mtu, na moyo wa mtu ni hatima ya mtu. Ukicheza na moyo wa mtu, umecheza na maisha yake. Unacheza na asili yako kila wakati, na Mungu anajaribu kukutazamisha ya kwamba unatakiwa ujitunze sana na uangalie ni namna gani unaishi na mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye utaishi naye asikuumize. Hakuna mwanadamu ambaye utaishi naye asikupe furaha. Lakini wapo wengine ambao siku zote watakuwa wanakupa uchungu na wapo ambao watakuwa wanakupa furaha. Lakini ni nani ambaye amekupa furaha ya siku zote? Ni nani ambaye amekupa huzuni ya siku zote? Unajua binadamu tunatazamana tu kwa namna ambavyo tunaonana. Wakati unamnyoshea mwingine kidole ya kwamba ana tabia mbaya, jitazame hata wewe pia una tabia gani ambayo ipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni rahisi sana kuona udhaifu wa mwingine kwa sababu macho yako ndicho ambacho yanaona, lakini ni vigumu sana kwa mwanadamu kujitazama kwa namna ambavyo anajiona toka ndani. Na ndio maana mtu mwingine atakuwa na udhaifu, lakini hawezi kuzungumzia udhaifu alionao. Mungu anajua kabisa ya kwamba huwa tunajipenda sisi. Mtu mmoja aliandika katika kitabu chake Human are selfish in nature, akiwa anamaanisha wanadamu siku zote ni wachoyo. Kweli kabisa. Lakini sikiliza, dunia hii hata kama tunaishi kwa namna ambavyo tunaumia moyoni, machozi yanatoka toka moyoni, machozi ya furaha na machozi ya huzuni, yote ni moja ya ishara ya kwamba tunahitaji kujitibu sisi wenyewe. Ujue Mungu aliweka machozi akiwa na mantiki ya kwamba anakupa ishara ya kwamba kile ulichonacho moyoni ukalia, kinaweza kikakupa ishara ya kwamba ndio tiba yako. Lakini tiba zingine haziwezi kutibika hivi hivi kama hauna Mungu ndani ya moyo. Mithali 4 mstari wa 13 Biblia inasema, mkamate sana elimu usimwache ende zake, kwa maana yeye ni uzima wako. Kwa mantiki ya kwamba lazima uwe na neno la Mungu ndani ya moyo ili uweze kutibu moyo wako. Huwezi kutibu moyo kama hauna neno la Mungu. Huwezi kutibu moyo kama hauna maarifa ya Mungu. Na ndio maana ni vibaya sana nafsi yako ikawa haina kitu chochote ambacho kinatoka kwa Mungu. Ndio maana mwanadamu kwa mara ya kwanza alipoingia katika bustani ya Eden, cha kwanza kabisa alichopewa ni kitu ambacho kitaujaza moyo wake. Akamwambia, matunda yote waweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Lo, ehe, Adam na Hawa wakala ile tunda. E Mungu Baba tusaidie. Ndio maana tunapitia hizi shida, kwa sababu hapo kabla hayakuwepo machozi, hapo kabla haikuwepo dhiki, hapo kabla haikuwepo machungu yoyote ambayo yangetupa shida katika maisha yetu. Unajua dunia hii tunapita tu, lakini tunahitaji sana msaada wa Mungu. Unahitaji sana kukaa karibu na Mungu uweze kuitibu nafsi yako. Nafsi yako inahitaji sana neno la Mungu. Unahitaji mwongozo wa Mungu ili uweze kushinda kila kitu ambacho kinakuja katika maisha yako. Jina langu Ni Lambert Hassan Bayana, na Mungu akubariki sana.